Ndani ya dimba la Bandari Tandika, wilaya Temeke, Dar es Salaam, ni Ndondo Cup 2021. Kazi kazi, Majohe United wakiwakaribisha Kampala International University. Timu zote mbili tayari ziko uwanjani. Timu ambayo wamevalia kijani ndio Kampala International University, ni timu ya wanafunzi kutoka chuo cha Kampala Football Club wa Kampala International. Msaidizi akiweka sawa mambo katika moja ya la upande wa kusini mwa uwanja huu wa Bandari. Hivi ni vimbweka ambavyo vinatokea katika michuano ya Ndondo Cup. Kuna waganga, mchezo wa kundi G, na tayari mwamuzi amekwisha ruhusu mchezo uanze katika dimba hili la Bandari. Karibu sana, ni Majohe dhidi ya Kampala International kutoka Dar es Salaam. Tukianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, haraka haraka Kampala University anatanguliza huku, najaza kwenye box huku, lakini kwa ameshafika onside. Mazoya akaijaza ile, lakini wakacheza ni kona ya kwanza ya mchezo huu. Yapa najazwa kwenye 18 huku, lakini wanacheza kichwa vizuri. Majohe inaletwa tena huku, inakuwa ni goal kick. Solano Mohamed jaza kwenye box huku, nafasi hapa wanaitafuta Kampala, lakini wanakaa vizuri Majohe. Save kubwa. Haya, mpira umesharushwa. Hapa imeingia kwenye box huku, nafasi hapa, lakini wanakaa vizuri bado. Mudrik Baran amewekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Hawa ni mashabiki wa Kampala, alikuwa anajaribu kuwatambuka Mudrik Baran, rasi imemkaa vizuri. Solano Mohamed ameiweka kulao, lakini anakaa vizuri Majohe. Solano Mohamed ameweka mpira huku kwenye box, anakaa vizuri linda lango. Haya, hii hapa anaisafu na gonga mwamba na inaondoshwa. Piga mpira mrefu huku, ameshafika kwenye box huku, nafasi hapa, lakini Juma Mohamed ameshaijaza diving head, anachezwa pale, lakini inakuwa ngumu bado. Alio kaa mikononi mwa Opi Juma. Jamani, shabiki wa Young Africans, mtaalamu wa hizi mambo akiwa ameshika kioo na usinga ta kucheza mpira ule wa kawaiana waiana. Hii hapa kaiwai hapa, aliingiza mpira ukiendelea kuwa kwenye umiliki wao, tanguliziana, itakuwaje mambo hapa? Kipa ametoka na anawekwa chini. Manzir Mwinyi amezidiwa nguvu, alianza kumshika mkono kwanza, analalamika. Anajaza kona hii, cheza nafasi anaiweka kule ndani, lakini inakuwa ni goal kick. Haya, Juma Mohamed pambanisha kwenda nje mpira ule, wanasubiri mpira uletwe uwanjani ili mambo yaendelee. Wakati huo huku shangwe kama lote. Huu ni utamaduni wa kawaida tu kwa mashabiki, furaha ni muda wote. Mwamba hapa akiendelea kutoa usisitizaji wa hali na mali, ikiwa na bendera zile za Young Africans, lakini hapa akishabikia Majohe. Merusha mpira, wamezunguka. Haya, Kampala anaiseti kwenye box, weka shuti! Oh! What a strike! Kampala International University wanakwenda kufurahi pamoja na mashabiki. Ilipokewa kisomi na mahesabu yake kuipeleka nyavuni akawa ni kisomi. Angalia hii one touch na kumpelekea mtihani Rama Manyama.
Ikasogezwa tu pap, ikapokea singo ya kwanza ni ya kupokea, pili ni ya kupeleka kambani. Kampala International iliombwa hii hapa, akaichukua Thadei Ally akaiweka kwenye nyavu, mpira mpaka ukaenda nje. Alizungukwa mtuku, akaipokea Thadei Ally. Mtaalamu haelewi nini kimetokea, alichanganya madesa ama ilikuwaje? Mazoya amejaza kwenye box huko na piga acrobat mtu, lakini mwamuzi anasema pala ametangulizwa mbele huku, anajitangulizia kwa kichwa, nafasi kwa Kampala. Thadei tena, Thadei Ally anainua mpira ule juu, inakuwa ni goal kick. Kocha yupo wima wima, shindikana kupita, wanaondoka hivyo Kampala. Thadei Ally imewekwa pembeni, nafasi nyingine kwa Kampala kwenye box, anaseti pasi nzuri hapa, Saidi anakosa kosa mpira ule. Wakati huo Rama Manyama akiwapanga. Dimba ni Bandari, Ndondo Cup 2021, kazi kazi. Abrahman natoa maelekezo kwa vitendo. Rama Manyama alinyosha, lakini mpira uliinuka. Oh, anaendelea na mambo Kalumanzira. Ayayayaya, anaambia hapa iwe isiwe. Switch upande, anashindikiza kwa kichwa vizuri, amechukuliwa kidali mtu, imeendelea kuwa na faida dalizi ile. Mpira wanao wao Kampala, imetangulizwa ikafika. Hii hapa Saidi Kizigo na kwenda nao kuslide, inakuwa ni nini? Ali Saidi, ilikuwa ni kona, ilikuwa ni foul bila shaka. Anaanzisha mpira una wakati wote, dakika 45 zikakamilika. Mwamuzi wakati anapuliza kipenga kuashiria kwamba ni wakati wa kwenda kupata nasaha za benchi la ufundi OP Juma na kumwacha Hoi bin Taban Kalumanzira, mganga wa Majohe United. Kazi ni kubwa kwelikweli inafanyika, mpaka sarakasi wanajua waganga hawa. Na hizi ni takwimu kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo huu. Mashuti ambayo yalilenga lango ni mawili kwa Majohe, manne kwa Kampala. Majohe United ndio wanaokwenda kuanzisha wakati huu kipindi cha pili, na tayari mwamuzi ameruhusu mchezo uanze kwa mara nyingine tena. Karibu mabadiliko yanafanyika. Haya, hapa ameingiza kwenye box, nafasi weka kulo, meblock bado wanaweka. Mipango ya kisomi inazalisha matokeo ya kisomi, na wanaleta shangwe kwa mashabiki wao ambao wamejitokeza hapa kwa unga mkono. Tazama ilivyokuwa hapa, ikatengwa, kachio shuti ka block. Kwa mara nyingine tena akataka kumvunja shingo Rama Manyanya, kamwambia usijitume namna hiyo, tutakumaliza. Ili block ikapokewa tena na kuwekwa kwenye kimia. Kwa mara nyingine tena Manziri alijaribu, ikafika miguuni mwa Thadei Ally, anawafungia goli la pili Thadei Ally. Ametumia nguvu kubwa mgongoni, jezi namba 17 kwenye bukta 15. Hii ndio Ndondo Cup, taelewana tu. Gideon Elieza, Solano Mohamed hapa ameachiana mpira huu, nafasi hiyo anaiseti mipango. Cuthbert weka nafasi hapa, Majohe. What a goal! Mikono kiunoni, Solano Mohamed.
Wanapunguza idadi ya magoli ambayo ametanguliwa Majohe. Alipokea Arnold Cuthbert akaitenga juu pale, akaachia mkwaju wa Haja Omar Ramadhan, ikapita moja kwa moja. Sijui ilichana nyavu ama ilikuwaje, lakini muhimu kuzingatia Majohe amefuta goli moja katika mawili yaliyotanguliwa. Chonga kona hii inaijaza kwenye box huku, bado imo cheza nafasi nyingine tena anakosa. Mwamuzi anasema endeleeni kucheza. Mandhil ililetwa kona nzuri, akaurudisha mpira vizuri sana, kapigwa heda ile na Mudrik Barwan, lakini kuja kugusa mara nyingine tena Thadei Ally hakuachiwa nafasi hiyo, alikwenda kuzuia kwa miguu yote. Wachezaji wawili wa tayari kuingia. Kiza kiingii kwa mashabiki, nikiwa na maana hawapoi. Ameshaibwaga mle Solano Mohamed. Oh, haya tuone itakuwaje. Hasani Mwakinyo piga mpira mrefu kuna kuwa hauna madhara, kuona wapi wafanye nini. Haya, ameshafika kwenye box, cheza heda hii hapa, bado umiliki uko kwao Kampala. Amezunguka, imekubali, piga mkasi, bado anayo. Mwamuzi anasema ni goal kick hapa. Mazoya Shaban aliukosa mpira ule, akatikiswa mguu, naona ukapata shida. Vijana hawa wakifanya mtindo wa kupiga ngoma kwa makopo ya maji, nao wakiendeleza kupata burudani hapa. Oh, ndani ya uzi wa Azam Football Club, burudani juu ya burudani. Bila shaka Ali Said anaitwa nje, Ali Saidi upande wa Majohe. Moshi Makuka anaingia kuchukua nafasi yake na anakwenda kuchongwa na Dennis John. Chomekewa hatari hapa kwenye box huku, lakini ameshaikamata Opi Juma. Mpira hapo unajazwa kwenye box huku, lakini amekaa vizuri Opi Juma. Kuwa nao Kampala tuliziana, wanatanguliza. Haya, ameshaingia kwenye box ya Majohe, pitiliza mpaka kule, alitembea kakutana na nguvu kubwa ya Gideon Elieza, akatupwa nje. Rejea mchezoni haraka. Solano Mohamed amepeleka katikati mpira huu, anafanya jitihada za kupiga. Yuko Saleh Ahmed, ame kefu kubwa sana ile, vipimo vya kushangaza kidogo. Mpira anategeana vizuri. Haya, hii hapa nafasi, anaunga Mwakinyo, inakuwa ni goal kick. Mwakinyo sasa alitengewa hii, ikafika kutaka kutuliza Mwakinyo. What a shot! Vipimo tu viligoma. Oh, alianzisha yeye hii, ikatua kwa Mudrik Chuma jomba njomba. Mudrik Barwan aliwekwa chini, imepenyezwa, imefika Sani Mwakinyo, weka pembeni huku, anainua cross nzuri, imeegesha hii hapa, nafasi hapa, ameunganisha mpira vizuri ule, lakini imeshatangulizwa Sani Mwakinyo. Oh, ama amesema Mwakinyo hapana, na wewe Mwakinyo ana mahesabu makali anapokutana na lango, lakini Rama Manyama alichopu iliinuka tu, Mwakinyo akawa na hesabu moja tu. Tangulizwa mbele, mpira huu imerudishwa kwenye box, nafasi kwa Majohe, weka huku, lakini hakuna mtu, anaiondoa Solano Mohamed.
Yuko chini Solano Mohamed aliondoa mpira katika eneo hili, msuli ukakamata, ameiweka katikati hapa kwa Adam, hii hapa juu, lakini amepoteza mpira ule Adam. Itakabika hii ama ndio ngoma level scoreboard moja kwa moja. Ametema nafasi hapa, lakini wanakaa vizuri Kampala. Solano amechezewa na nguvu kubwa sana na Ele Amis, au ndio ile kupoteza. So tuone mambo yalikuwaje. Alibabaishwa, si mchezo, aligongesha goti chini, lakini mara kadhaa shabiki hawa hawana mbwembwe nyingi, kuja na shangwe hawa walionekana kwenye lile jopo la washangiliaji, shangwe zikiendelea hapa hapo kwa mganga hili baadaye sijui kama litaendelea kuwa jepesi. Dakika mbili tu zikiwa zimeongezwa, shabiki wa Majohe United lakini pia shabiki wa Young African, dakika mbili tu zimeongezwa. Haya ni mambo ambayo yametokea katika mchezo huu, na ndipo ambapo alipata tatizo. Zisha mpira huu. Amepiga magoti Rama Manyama kusema ni kushukuru kwa kila jambo Allah mwenyewe akutegemea. Mashallah, shangwe juu ya shangwe. Wanaandika goli la tatu katika sekunde za dakika ya mwisho kabisa mchezo. Ulipigwa mpira uliokufa ukadunda mara moja, kipa alikuwa ametoka kwenye eneo lake, vipimo vimekataa. Na hii katika magoli ya siku ya leo yote amevuka nyavu, yote ametoboa nyavu, na dakika 90 zikimalizika, Kampala International wanaondoka na alama tatu muhimu hatua hii ya makundi dhidi ya Majohe United. Wabishi wabishi tu wanatoka wao wenyewe. Tunakumbushwa kushukuru kwa kila jambo, na ndivyo ilikuwa. Hizi ni takwimu kwa dakika 90 za mchezo wa leo, mashuti ambayo yalilenga lango. Anazungumza wachezaji wa timu mbili tofauti hapa, anaona bora tafune babgam tu, huku akiangalia yanayoendelea uwanjani. Shabiki mrembo mzuri, mashallah, shabiki wa Kampala International University. Majohe United 1, Kampala 3. Tukutane mpaka wakati mwingine. Mimi ni Gwalugano Richard Mwakalobo, Mwakalobo JR, ulikuwa ni wakati wangu. Jioni njema.